Online TV.
Kweli? Lakini hatukumwambia mtu kama tunarudi saa hizi. Hatungerudi kule na treni. Turudi na SGR mngejuaje? Ah, kuna watu wanatoa siri humu ndani. Kuna mchezaji kawavujishia eh? Eh, maka hatujawaambia. Niwaambia wenzenu tunashukia kule kwenye treni, nyie mmetuvizia mmekuja huku. Nani katoa siri za kambi? Kwa hiyo watu wengine wako SGR kule. Eh, nimwapiga watu chaka, ambia tunatoka na treni kule ya mchana. Eh, niambie niko vizuri alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Nipe habari.
Habari za safari baada ya kikosi kuwasili Dar es Salaam.
Ah, kwanza kuhusu mchezo wa jana, tumepata alama moja na mchezo of course tulitengeneza nafasi za kuweza kuimaliza ile mechi mapema. Tungeweza kufunga goli mbili, goli tatu, lakini ndiyo football. Football sometimes unaweza kucreate nafasi na usizitumie hizo nafasi kwa maana ya ufanisi wake, na mpinzani unacheza naye ukiamini yupo mwishoni kabisa kukata pumzi yake ya mwisho, akatengeneza nafasi moja akaitumia, mambo yakabadilika. Kwa hiyo ni sehemu ya football, japo kwa sisi Young Africans Sports Club hatuhesabu dakika 90 za jana, tunahesabu mwendelezo wa timu. Nimekuwa mkweli toka jana, si jambo la kawaida kwa Young Africans kuchukua sare tatu mfululizo. Na hapo usiitazame Yanga, mtazame bingwa mtetezi. Tazama timu ambayo ndiyo kioo cha mpira wa Tanzania inakwenda sare tatu mfululizo. Hii imetupa picha sasa, baada ya mzunguko wa kwanza kumalizika, viongozi wanakwenda kukutana kama ilivyokuwa kawaida yao, wakafanya tathmini ya timu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.